Naam, Allah subhanahu wa ta'ala hawa walemavu amewatoa katika lawama ya kuto kuhudhuria katika jihadi. Akaendelea subhanahu wa ta'ala kutuelezea aliyowatoa vile vile katika lawama ya kuto kuhudhuria katika jihadi. Anasema wala ala alladhina idha ma atauka litahamilahum qulta la ajidu ma ahamilukum alayhi. Anasema subhanahu wa ta'ala, pia hawana lawama ala alladhina, wale ambao kwamba idha ma atauka, pale wanapokujia wewe, litahamilahum, ili uwachukue uongozane nao, kulta, wewe unasema kuambia, la ajidu ma ahamilukum alaihi, mimi sina hakiba yoyote ambayo itaweza kuwachukua nyinyi, sitaweza kuwachukua kwa sababu hakuna uwezo wa kuwachukua, hali imebana. Kwa hivyo hawa nao hawamo katika lawama. Nazalati fil bakaina, hii aya iliteremka, kuna kundi la masahaba lilikuja likalia, alladhina aradu lghazwa, ambao walitaka kwenda katika vita maa rasulillah, walam yajidir rasulu sallallahu alayhi wasallam, ikawa hakupata, hakuwa nacho bwana mtume, ma yahamiluhum alayhi, atakachoweza kuwabeba na kuwachukua kwenda nao katika jihadi. Imamu al-Baidhawi anatuambia humul bakauna sab'a, hawa ni watu saba waliolia, minal ansari, katika watu wa Madina. Atau Rasulallah, walikuja kwa bwana mtume, waqalu, wakasema kumwambia mtume, qad nadharna alkhuruja ya Rasulallah, sisi tumeweka nadhiri tutoke pamoja na wewe kwenda katika jihadi, ya Rasulallahi, na sisi tuchukue. Wanamuomba bwana mtume, fa ahmilna naghzu maaka, tuchukue twende tukapigane pamoja na wewe. Faqala alayhi salatu wassalam, mtume akawambia, la ajidu ma ahamilukum alayhi, kwa kweli uwezo na masurufu na gharama za kuweza kuwachukua nyinyi sinao. Fatawallau, maswahaba hawa wakaondoka katika hadhara ya mtume, wa hum yabukun, hali ya kuwa wanalia. Ndio Mungu akaiteremsha aya hiyo kuwaliwaza. Unawambia kulta, unasema kuwajibu watu hao, la ajidu ma ahamilukum alaihi, ay laisa indi ma ahamilukum alaihi minadawabi, hakuna wanyama na safari siyo ya karibu. Kwa hivyo basi Mwenyezi Mungu atawasamehe tu. Basi wao wanaondoka, wa ayunuhum, hali ya kuwa macho yao tafidhu minadami, yanafufurika machozi, haznan, kwa kuhuzunika na wao kutokuingia katika historia ya kwamba walihudhuria vita hivi pamoja na Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wanahuzunika kwa hilo, liannahum naam, wa a'yunuhum tafidhu min ad-dam'i hazanan ainsarafu wa a'yunuhum tasilu dam'an min shiddati lhuzni, kutokana na huzuni kubwa waliokuwa nayo.
Alla yajidu, kwa vile wamekosa ma yunfiquna, kile cha kuweza kutoa ili waweze kupata safari ya kuelekea katika jihadi. Ai liannahum lam yajidu, hawakupata ma yunfiqunahu lighazwihim, kwa ajili ya vita zao. Walam yakun inda rasuli ma yahmiluhum alayhi, na bwana mtume ikawa hana kitu cha kuweza kuwabebea kwenda katika jihadi. Allah anarudia kusema innama sabilu, hakika si vingine njia ya kulaumiwa. Kwa nini hawakwenda katika jihadi alafu na kupata madhambi? Ala alladhina, iko kwa wale watu ambao kwamba yastaadhinunaka, wanakuja kukutaka ruhusa wasiende vitani, wahum aghniyaun, hali ya kuwa ni matajiri, uwezo wanao, kuchangia hawataki, na wao wenyewe hawashiriki mapambano ya kuongozana na Bwana Mtume. Ai innamal ithmu, madhambi, walharaju, na makosa, ala alladhina yastaadhinunaka, yako kwa wale wanaokuomba ruhusa, fi takhallufi, kwamba wao wabaki nyuma, wa hum qadiruna ala aljihad, hali ya kuwa uwezo wa kwenda kupigana wanao, wa ala alinfaqi, uwezo wa kuchangia katika dini ya Mungu wanao, lighinahum, kwa sababu wao ni matajiri. Aradhu, watu hawa wameridhika, bi an yakunu ma'al khawalifi, kwamba wao wabaki nyumbani pamoja na wale wenye kubaki nyumbani. Ay radhu bi an yakunu, wameridhika kuwa ma'an nisai, kubaki nyumbani na wanawake, walmardha, kubaki nyumbani na wagonjwa, wala ajaza, kubaki nyumbani na wale watu wazima ambao uwezo tena hawana. Allah anasema kwa kule kufanya kwao inadi, wakamuacha mtume akienda katika jihadi hali ya wakutoa mchango wowote. Allah anasema watabaa Allahu, na Mwenyezi Mungu ameshagonga muhuri wa upotevu, ala kulubihim, katika nyoyo zao, fahum la ya'lamun, kwa sababu hiyo hawajui kipi kilicho na kheri kwao. Ay khatama alaiha fahum lidhalika, kwa hivyo wao kwa sababu ya kugongwa muhuri hawajui chochote. Inshallah hapo tutasimama ili tuje kuondokea baada sasa ya mtume anaelekea kurudi Madina kutoka katika vita vya Tabuki, anapewa taarifa huko anakorejea, anaambiwa utakaporejea, yaatadhiruna ilaikum idha raja'atum ilaihi, mukifika tu wanafiki watakuwa wa mwanzo kuja kutaka udhuru, samahani ya Rasulallah, usifikirie kuwa nilisema uongo, nilikuwa na dharura za kweli. Ya atadhiruna ilaikum idha raja'atum ilaihi, watakapokuja kusema maneno hayo, kul, wewe uwajibu, la ta'tadhiru, msitake udhuru, lan nu'mina lakum, sisi hatutawaamini tena nyinyi. Kwa sababu gani? Qad nabba'ana Allahu min akhbarikum, Mungu ameshatueleza taarifa zenu zote, tunawajua, musipate tabu ya kuja kuomba udhuru na samahani. Wasayara Allahu amalakum, na Mwenyezi Mungu atayadhihirisha matendo yenu yote. Wa rasuluhu, na mtume wake atayaona matendo yenu yote. Thumma turadduna ila alimil ghaibi washahada, na kuna siku mutarejeshwa kwa Allah subhana, ambaye anayajua mambo yaliyofichikana na anayajua mambo yanayoonekana. Fayunabbiukum bima kuntum ta'malun, siku hiyo ndiyo atawapa habari shahada zenu Zilikuwa katika ncha ya ulimi. Siku hiyo atawaambia zile dharura zenu hazikuwa dharura za kweli, na kwa maana hiyo malipo yenu yatakuwa moto wa Jahannam. Hii kusema Mwenyezi Mungu fayunabbiukum bima kuntum ta'malun, yunabbiukum sio maana tu ya kuambiwa. Baada ya kuambiwa kinachofata na adhabu yenu munayostahiki ni hii. Ya Rabbi, tunakuomba kwa rehema zako, tunakuomba kwa fadhila zako, usitujaalie tukawa miongoni mwa wanafiki. Tunakuomba ya Rabbi, tujaalie tushikamane na kitabu chako, tujaalie tuongozane na sunna za mtume wako. Ya Rabbi, tunakuomba utusamehe kote tulikoteleza, tunakuomba uwasamehe na wazazi wetu, tunakuomba uwasamehe na mashekhe zetu. Tunakuomba kwa rehema zako, iangalie kwa jicho la rehema nchi yetu, tulinde na maradhi yaliyojitokeza katika nchi za wenzetu. Ya Rabbi, usitupatilize kwa yale walioyafanya masafihi katika miongoni mwetu. Birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu wa sallama wa barak ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin.